Issa, uko poa ndugu yangu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pili tunashukuru wazazi, ila tatu tunamshukuru Mwamba. Mwamba.
Diamond Platnumz, Chidi Benga.
Mwamba bwana huyu sasa hivi sasa hivi Mwamba akae kimya na sikujibu watu. Kila mtu apambane na hali yake. Tutajua kwamba mafuta ya mama. Tutajua. Tutaelewana. Tutaelewana.
Ndio.
Tafuta hela ndugu yangu. Kwanza kutia
Issa, kuna sehemu nilitamani nianzie, lakini baada ya kuniambia kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na nini na nini, lakini ukafuata kwenye kumshukuru Bwana Simba Diamond, nikakumbuka kuna kauli bwana uliongea, afu kama kuna watu sijui mimi kama labda waliipokea tofauti, maneno yakawa mengi sana kwamba bwana, ikitokea pengine Mwenyezi Mungu anataka kumchukua Diamond Platnumz, ni bora wachukue watu wengine kina Issa Azam, ambakishe Simba kutokana na namna jamaa alivyo na mchango kwenye maisha ya watu wengi.
Naam. Sasa
Ile kauli kama ili watu wengi walipokea tofauti sana, wakaona kama huyu Issa anaanza kuchanganyikiwa au vipi?
miaka ya zamani alikuwa mtu mwema na mtu mwenye umuhimu. Akifa wewe sasa unalia sana, malaika wa heri wanakufa yule afu nakufa wewe. Kwa sisi siku Diamond ya kama Mungu aepushe, siku Diamond ya kizima sisi tutalia sana, afu tutaomba nisiogope sisi mwamba arudi. Mwamba arudi. Sasa mwamba akirudi kwanza aliwaje, alafu pili amesaidia watu, alafu tatu mtu ambaye anaosha vijana kwamba pite hapo wenzetu, hapo usiogope, anza, anzisha, fanya, unaweza. Do kuna hiyo, hamna video kama za Diamond. Mimi nauza mambo yote na TV kwa sababu ili mteja asikie raha na enjoy video lazima aangalie video za Diamond yake. Na sisi hapa tumekuwa class VIP sababu ya Diamond. Yaani hii no doubt. Tuna maisha yetu mengine, na kazi zetu, lakini lazima ukubali. Yaani nani anakupa thamani? Nani anakuthaminisha? Na unaambiwa na Waarabu kwamba ukimthamini mwenye thamani, basi wewe utamtuma kama mtumwa wako. Sisi ni mtumwa wako. Lakini ukimthamini mtumwa hana thamani, atakuwa juu yako na atakuwa mbaya kwako. Kwa sababu sana kama watu sasa, kama mshakufahamu sana sasa kutoka kwake DJ na gari mbili na kauni model na kauni athletic ya Simba.
Diamond anawathamini sana mpaka mnakuwa kama watumwa.
Gari ambayo naipenda sana ni ambayo niliopewa Kwa sababu gani?
Na Simba.
Hakuna thamani kubwa kama kwa kwake. Ndio kwa kitu najua kwa kweli. Kama leo una wao na raha maisha yako, familia yako, sana watoto hawaishi na chuma kuna hospitali kuna nini. Kwani mwanamke usiku mke usiku chombo safari. Kwa hiyo mtu ambaye kasaidia watu wengi wenye faida na sio na faida.
Sana.
Na mwamba hajawahi kuongea chochote watu wa zaidi. Anawaangalia. Sasa hivi ndugu yangu tunaona vijana, tunaona kila mmoja anapambana na hali yake. Simba alikuwa uruhusu msanii yeyote kuposti picha ya simu, lazima aje piga picha, aliyelipwa uangalie ile picha. Sasa hivi wasanii wa pale wengine wanaposti picha za simu wenyewe hawaeleweki. Ya sawa sawa. Simba akubali anakuandaa mavazi, nguo, sababu ni classic. Huyu ni msanii wangu. Je, ushakumbuka hata asante Simba, hata Messi ndio Simba, nashukuru sana. Mimi ndugu yangu bwana, kiukweli, yaani kiukweli, huyo mtu yote kwangu kwa muhimu gani? Ila ukimkataa Simba mimi sikuja.
Hata wewe ndugu yako wa damu kama hampendi Simba basi wewe unamkataa.
Hata wa aina gani? Sasa mmeamisha duniani hapa, kama una maisha wewe ni wewe. Wewe unazima kama chizi kabisa. Yaani watu wakuthamini kama chizi. Hizi leo tunapiga simu, hata wanapiga simu na biashara kupiga simu na wajasiriamali kupiga simu, taasisi nyingi. Fanya kazi. Sosi ni ipi? Platinum. Na ndio maana sisi tuko radhi kwa watu kwa Diamond. Mimi ndio mara moja nikipiga simu sio wapi? Kimbie mara moja kimbie. Au afanye pesa mara moja kwa ya maisha marefu ama au mtihani yote. Hajui Diamond alimzaa kwa shida gani.
Mungu amjalie sana Dangote.
Mama Dangote.
Alikuwa mmoja mkubwa sana muda mrefu. Allah amsaidie wake. Ajue kabisa Mungu kwamba kuna watu ambao akiwepo hapo hayupo, sisi tutasoma naye kwa zuri kwa baya, sisi ni watu wake. Kwa sababu gani? Tumthaminiwe tukiwa wakati hatuna kitu.
Diamond ana wafuasi.
Baba, mimi na watu wangu, ni damu yangu mwenyewe. Mimi na wanangu sita. Nimeshawaambia kila siku saa kula, wakati napeleka shule, nawaambia kila siku. Jamani, ikitokea nimezima mambo yale pale.
Kimbieni kwa Simba.
Kwa mamba pale. Na mambo ikitokea mambo anavamiwa. Nyie mwanangu mkae mbele. Muondoke nyie. Kama kila siku. Nikiwa kwenye mambo nipo nakaa mbele. Shekhe, ukifa kwa mtu mmoja ni heri. Sababu mtu asaidia watu wengi sana.
Sana.
Na ni mtu ambaye amebadili muziki wa Tanzania. Diamond anatoka hapa anaenda Nigeria, watu wanashangaa, hajui. Apita wapi Nigeria, watu hajui. Diamond ana dola yake yote hajui. Diamond cha kwanza atoa pale na pale kutoa dalali. Hela yote ni pesa ya show. Amelipia helicopter na mabouncer. Kule ya sile. Watu mshangaa. Mshangaa. Kwa baba anajua anatafuta nini. Na ndio anajua mmoja anatafuta nini. Ni hata anatafuta hapa ni upenyo.
Upendo.
Na kweli hapa ndio upenyo hapo.
Wamepata.
Mwa Diamond sasa hivi.
Isa, hapa katikati bwana kulikuwa na style Wasafi wanapost bwana, kesho Wasafi tunanguruma. Wasafi 1 2 3, watu wakadhani pengine kuna kijana mpya anadondeshwa kwenye lebo ya muziki na si kule kwenye media. Na kabla ya hapo pia kulikuwa na story mbili tatu ambazo zilikuwa zinahusisha msanii mpya wa WCB. Zikaenda zikaenda, baadaye tukasikia kwamba kuna kijana ambaye ilibidi atambulishwe WCB, nadhani tumtaje tu pia, ikasemekana Haston ni mmoja wa msanii ambaye pengine angetambulishwa WCB, lakini baadaye tukasikia kuna vitu ambavyo vilikuja tofauti. Haston mwenyewe alizingua, kuna tabia fulani ambazo kwa wana Wasafi wakaona huyu kijana atakuwa kama wale, ngoja tu tumute kwanza. Hii story ipoje, lakini pia upoje wa msanii?
Hatuwezi kumzungumzia mtu ambaye hatujawahi kumtambulisha au kumwelewa. Na ni uongo mweusi. Haswa ni unazungumzia yaani unamtaja kwenye ngozi yake. Diamond Platnumz kitu yake anapanga kwa weledi, anapanga kwa management yake yote timu nzima Wasafi na huwa anakwenda live. Kwa hiyo kuna watu wakasema ni mfai kwa hiyo hawa watu waache watafute ugali. Mungu anasema lazima uweze kujua nini watu kuzungumzia, lazima watu wale mimi hapo ni wa Afrika. Hii about I think kwa kuzungumzia Diamond kwa ubao mzuri, sisi kuna watu wale, kuna watu maisha yao hayaendi, lazima amkane moja ndio maisha yaende, apate followers. Kwa hiyo sisi tushaacha watu, mimi sasa hivi tunakuja sasa hivi na wasanii sasa hivi wanauza nazi. Sasa hivi wako tu kwa hiyo sababu sana bwana, unajua
Moyo wake Diamond sasa hivi upoje kwenye labda kutamani kusaidia tena vijana kama ambavyo amewashika wengine?
moyo uko pale pale. Unajua kumsaidia mtu ni automatic kuzaliwa. Wala hata ukiibiwa utapeliwa. Mwongo yule yule. Na yule mwizi ni vile ni mwizi tu. Atakuwa mwizi tu. Hata umfunge ni mwizi tu. Kwa hiyo Diamond kusaidia yuko pale pale. Mzee hapa aliniita akanipa soko ya mattress. Ya kuona mattress kujenga kule. Akanipa kabisa ya tofali ati na akanipa ya mattress namba. Kwa masuala ya kusaidia ni simple. Kwa imani kwangu swala la maji, elewa alinunua tenki 10,000. Ndio na kujengea kila kitu kama unataka. Wasafiri kujengea, yaani kwenda sawa. Na kutoka mguu. Na nikajibu kabisa ukikwama hela ya bili. Ndio sio kwa mwamba ana misaada mingi. Wewe unasali sasa kwa mbili tatu utoe 100 utaenda peponi wewe aseme pole ndio pale Mondi pepo anaiona mapema.
Mapema.
Diamond. Yaani Diamond pepo anaiona mapema.
Mapema.
Sio toa. Askari unasali kwa mchanga wa 200. Mwani pepo.
Isa.